Mimi kero yangu ni barabara kwenda sekondari Ukombozi. Tunashukuru mama yetu Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametujengea shule ina madarasa 23 na maabara moja, lakini namna ya kufika shuleni ndo mtihani.
Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watoto wanateseka kuja kupimwa kliniki, wanapimwa pale kwenye mti ule unaouona. Kuna kamba pale, mkuu wa mkoa, unaweza ukaenda kuiangalia. Msimu huu wa mvua, mama na watoto wanateseka. Mama na watoto wanateseka, wajawazito halikadhalika. Tumepunguziwa adha kwenda Kimara. Kituo cha Kimara tuna kituo sawa cha afya, lakini kile kituo cha afya hakitutoshi, wakazi ni wengi. Mama mjamzito anapimiwa ndani mule ofisini. Siku ya kliniki ya mama na mtoto, huduma za kiserikali zinapatikana kwa shida. Ofisi ya mwenyekiti na mwenyekiti anatuachia ofisi, madaktari wanakuja wanapima wamama. Ndugu mheshimiwa, tunaomba ulichukue na ili ulifanyie kazi.
Sasa mimi kama mkuu wa mkoa ambaye nahitaji siasa za vitendo, naelekeza afuatayo. Mpaka kufikia Ijumaa ya wiki lijalo, milioni 100 zitakuwa zimeingizwa kwenye akaunti ya kijiji.
2025
Tunataka siasa za vitendo. Wiki lijalo kabla ya Ijumaa, milioni 100 zitakuwa zimekwisha ingizwa kwenye serikali hii ili kituo hiki kipandishwe, kiezekwe na huduma zianze kutolewa haraka iwezekanavyo. Mkurugenzi, milioni 100 itashindikana?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatekeleza. Jumatano tunaleta hizo fedha.
Mkurugenzi anasema wiki lijalo Jumatano pesa itakuwa imefika. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Sasa nisikilizeni vizuri. Barabara tulizosema kwamba zitajengwa kwa mradi wa World Bank, fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezitafuta, barabara ya Saranga imeingizwa. Mnisikilize, msipige kwanza makofi. Barabara ya Saranga hii imeingizwa, barabara tatu: Suka, Saranga, Mkombozi, zina jumla kilomita 17. Nisikilizeni vizuri. Barabara hizi zina masharti maalum ya upana wake. Tulipopeleka hii barabara World Bank, barabara hii ilikuwa ni muhogo mchungu. Na muhogo mchungu ulikujaje? World Bank walisema upana huu unaenda kuondoa nyumba nyingi za watu, na sisi World Bank hatutalipa fidia kwenye barabara hiyo. Tanzania mtuambie kama ninyi mtalipa fidia, barabara hii tuanze kesho. Nisikilizeni kwanza. Nimesema msinipigie makofi kwanza. Nisikilizeni. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema kuondoa makazi ya watu haya bila kuwalipa fidia, kama ambavyo ni masharti mojawapo pia utengenezaji wa miradi hii, tutawaua wengi. Nini kifanyike? Mheshimiwa Rais akaagiza mambo mawili yafanyike. La kwanza, tupate design, yani ramani ya barabara hasa inayohitajika, inatoka wapi, inaishia wapi katika upana wake. La pili, tujue kaya zitakazosombwa kwenye ujenzi wa barabara hiyo. Na namba tatu, tujue tathmini ya nyumba zitakazosombwa ili kilio kisiwe kikubwa, bali wale wenye nyumba zitakazosombwa walipe fidia. Mheshimiwa Rais alipoagiza hayo, nisikilizeni ndugu zangu, mimi nataka niwaambieni, siwapi siasa hapa, nawapa jambo la kweli. Ingelikuwa tunajenga barabara za vichochoroni zisizohitaji usimamizi, barabara ya lami hapa ingekuwa imeshapita, kwa sababu mahali ambapo nyumba iko mbele na sisi tungepeleka barabara mbele. Lakini miradi hii inasema nyosha hapa, Kama inapita kwenye vyumba vitano vya mtu, ondoa. Kama inapita kwenye vyumba viwili vya mtu, ondoa. Sasa tukiondoa kwa masharti hayo bila kuwapa fidia, itakuwa muhogo mchungu tena kwa familia zilizojenga nyumba kwa shida. Tunahitaji barabara? Ndio tunahitaji. Je, tunahitaji nyumba zetu? Ndio tunahitaji. Sasa mbona nyumba hii ndio barabara inapopita? Jibu likawa tukae mkao wa kutulia kwanza mpaka tutakapomaliza zoezi moja linaloitwa fidia. Kwa hiyo naomba nihitimishe kwa kusema barabara hii kwa sasa hivi, yani mwezi huu ujao unaokuja, sasa hivi kinafanyika nini? Sasa hivi design ya barabara imekamilika. La pili, nyumba zinazopitiwa na huo mradi zitakazopaswa kuondoka zimeshajulikana. Namba tatu, gharama zitakazokuja kulipwa kwa wale wanaopaswa nyumba zao kuondolewa zimeshajulikana. Namba nne, kuna mambo makubwa mawili yanapaswa yafanyike. Cha kwanza, sasa kutangaza ili apatikane mkandarasi. Na cha pili, kuona utaratibu wa namna ya kuanza kulipa fidia kwa namna pesa itakavyopatikana. Kwa hiyo barabara hii sio ya haraka haraka, sio ya kispoti. Fidia yake hapa inaweza kaenda zaidi ya bilioni hata 7. Hapo hujaanza kujenga barabara. Ukianza kujenga barabara yenyewe ni mabilioni. Na hapa nyinyi mnafahamu kuna milima, kuna miinuko. Tukianza design ya barabara yetu ni mabilioni ya pesa, kwa sababu lazima tujenge makarabati, lazima tuongeze, tupunguze milima, na lazima pia barabara iwe pana ili iweze kupitika. Hayo ndio machache yanayofanyika. Swali, je, zoezi hilo lote litakamilika mwaka huu huu? Mimi kama mkuu wa mkoa nasema hapana, sio rahisi zoezi lote kukamilika mwaka huu huu. Lakini kwa kuwa pia tunakaa na mama huyu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kuwa mimi pia ndiye balozi wake wa mkoa katika mkoa wa Dar es Salaam, nikiwa naye nitamwambia mama, kule Msaranga kuna kilio hiki, lakini tunaomba kale kafidia kale pamoja na kale yule mkandarasi yule, kama tu unaweza angalau kakaja mara moja mara moja.